Kuna mtu sasa ninaposema hivi anapata uponyaji. Kuna mtu ninaposema hivi, kwa sababu ni dawa, nimekuja na mafuta ambayo imejazwa kwa hii pembe. Pembe hii mafuta ni neno. Oh, mchana wa leo nimekuja na mafuta ambayo ni neno limejazwa. Ilifaa hili neno lifike kwako upone. Ilifaa haya mafuta ambayo ni neno ifike kwako katika pembe hii, pembe ambayo ni Bible. Nimepepa pembe ambayo ni Bible. Bible nimeweza kupepea tu pale, mafuta imejaa, mafuta imejaa. Sasa ni wewe kuleta tu kichwa, wewe kuleta tu masikio, nikaweze kumwaga mafuta haya katika masikio yako na ukaweze kuwa umekombolewa. Oh, neno la Mungu ni nzuri. Baba, ni asante, asante kwa kipindi hiki, asante kwa wakati huu. Nasema ni asante kwa kuwa imekupendeza Baba. Kwa mtazamaji umeweza kumwokoa Baba, nasema ni asante kwa neno lako Baba, jidhihirishe likawe neno la kutusaidia, la kupatilisha, la kufanya maisha yetu yakawe mapya katika kutumainia Baba. Ni asante kwa kusikia na kujibu. Kwako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu tena katika kipindi kizuri ambacho tunaendelea kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu. Tunapata ya kwamba wakati Mungu anaanza kupigania, kuna wakati ambapo umefika katika maisha yetu, Mungu anaanza kukupigania. Mungu anaanza operation ya kutetea. Mungu anaanza operation ya kutoa katika taabu. Wakati Mungu ameanza operation ya kutoa katika taabu ambazo yeye mwenyewe ameona ni za siri, Mungu hujichagulia watu ambao anaona ya kwamba hawa watu watakaponifanyia kazi itakuwa kazi ya kupendeza. Mungu hujichagulia mtu ambaye amejua huyu mtu atakaponifanyia kazi atafanya kazi yangu kwa ujasiri, atafanya kazi kwa roho moja, atafanya kazi ambayo itanipendeza, atafanya kazi bila kiburi. Mungu akamwambia Samueli, tazama, mbona unashinda ukimlilia Sauli? Mbona unashindwa ukimlilia Sauli? Huyu Sauli mimi roho yangu imemkataa. Tazama, kuna mtu mahali ambayo mimi nimeona nimemwandaa. Huyu mtu ndiye atakaye kuwa mfalme. Huyu mtu ni mzuri. Tazama, amuka ukaende, ukaende na kutuma, mimi nimejiandalia. Wakati Mungu anajiandalia, wakati Mungu anaandaa mambo yake, ni nini ambacho kitamshinda Mungu? Mpenzi mtazamaji, uko pale unafanya nini? Uko katika harakati kani na maisha? Uko kwa hali kani na maisha? Maisha yako umekuwa ukipigwa vita na nani? Kila wakati huu unapigwa vita na nani? Huwa napenda mstari huu kwa sababu wakati Mungu ataanza operation ya kupigania mpendwa, tunaona ya kwamba Mungu anakasirika na wale watu ambao wamekutangulia wanafanya kazi. Wewe unaweza kuwa unaona watu wanafanya kazi, unaweza kuwa unaona watu wanapepa injili, unaweza kuwa unaona wale watu ndio wamefaa, wewe haustahili. Hey, Mungu ameona katika kunyenyekea kwako na ameweza kutumana. Mungu ameanza mikakati, anatuma mtu mkubwa katika maisha yako kuja kuchagua wewe, kuja kuweka wakfu wewe, kuja kufanya, kuja kutawaza wewe. Haijalishi uko katika kijiji gani, haijalishi uko katika mji gani. Mungu anapokasirika na watu ambao wanaongoza, Mungu anapokasirika na mtu fulani, Mungu anapokasirika na ule mtu, anakasirika na ule mtu ambaye anafanya uovu katika maisha ambayo Mungu amemjalia. Mungu hukasirika, na Mungu akakasirika na Sauli.
Mpaka Mungu anauliza Samueli. Ukisoma Samueli 16, Samueli 1:16, utaona ya kwamba hasira ya Mungu imeshuka. Mungu anamuuliza Samueli, wewe mpaka lini utamlilia huyu Sauli? Ondoka ukaende katika kijiji fulani, ondoka ukaanze parapara, ondoka ukaanze safari. Safari imeanza usiku wa leo, safari imeanza mchana wa leo. Tazama, safari imeanza. Mungu ameamsha mtu, Mungu ameamsha mtu kwanza safari. Mpendwa, haijalishi wewe uko hospitali gani, haijalishi wewe uko katika harakati gani, haijalishi hata kama mgonjwa wako ako ICU. Mungu ameona na amemweka mkono, amesema imefika mwisho kwa ugonjwa, amesema imefika mwisho kwa uganga. Kuna mtu ambaye madaktari wamefanya vipimo vyote vimeshindikana, sasa wamesema tutapahatisha tu, lakini Mungu amesema ameona na ameweza kutumana daktari mwingine na dawa ambaye ni spesheli. Dawa gani? Sikiza katika kitabu cha Samueli, dawa zinapatikana, dawa zimepatikana. Samueli anamuuliza Mungu, mimi nitaenda namna gani katika kijiji hicho? Mimi nitafika namna gani? Wakati mfalme atasikia mimi niliweza kuingia katika kijiji kile na nikaweza kusema omwana wa Enoka ametosha, itakuwa namna gani katika maisha yangu nitakapofika na msafara katika mji huo, itakuwa aje kwa maisha yangu? Tazama madawa ambayo Mungu anaandaa. Mungu anamwambia Samueli, tazama, kwa kuingia katika mji huo, chukua ng'ombe, chukua mbuzi, chukua kondoo na ukachukue pembe, ukatie mafuta. Utakapofika mji huo, ukaseme ulienda kutoa dhabihu. Tazama mipango ya Mungu kwa watu wake. Nani huyo anamtumainia Mungu? Nani huyo anamtumainia Mungu? Nani huyu wa kumtumainia Mungu? O mtu wa Mungu uko pale. O mtu ambaye umekata tamaa, Mungu ameweza kutazama kwa ugonjwa wako sasa. Ametumana daktari na madawa. Madawa ameweka katika ambulance, inafika sasa. Kwa neno hili nimefika kwako sasa kama mtumwa tu na ujumbe mpya. Kama mtumwa, pokea ujumbe, pokea uponyaji, pokea uponyaji mpendwa. Uponyaji umefika kwako sasa. Mungu aliona katika taabu zako akasema, nitatuma mjumbe wangu, nami nikauliza Mungu, nitaendaje kwa huyu mtu? Huyu mtu amesoma sana, huyu mtu ni mkubwa sana, huyu mtu ako na maarifa mengi kushinda yangu. Mungu akasema, tazama, nitakupea neno, nitakujasia neno, nitakujasia neno. Mungu akajasia neno, akajaza neno kwangu, akasema wakati utafika ueleze hivi, nami nitapitia katika neno, mtu atapona, nami nitapitia katika neno, mtu atatembea tena, nami nitapitia katika neno, ukombozi utafika katika maisha ya mtu. Kuna mtu sasa ninaposema hivi anapata uponyaji. Kuna mtu ninaposema hivi, kwa sababu ni dawa, nimekuja na mafuta ambayo imejazwa kwa hii pembe. Pembe hii mafuta ni neno. O, mchana wa leo nimekuja na mafuta ambayo ni neno limejazwa. Ilifaa hili neno lifike kwako upone. Ilifaa haya mafuta ambayo ni neno ifike kwako Katika pembe hii, pembe ambayo ni Bible, nimepepa pembe ambayo ni Bible. Bible nimeweza kupepea tu pale, mafuta imejaa, mafuta imejaa. Sasa ni wewe kuleta tu kichwa, wewe kuleta tu masikio, nikaweze kumwaga mafuta haya katika masikio yako na ukaweze kuwa umekombolewa. Oh, neno la Mungu ni nzuri. Tazama vile mafuta imeweza kufika kwako, mafuta ambayo ni neno, mafuta ambayo ni neno, pembe ambayo imepepa mafuta ambayo ni Bible. Oh, Mungu amekuchagua wewe sasa, ambayo umesikia neno hili. Mungu amekuchagua, Mungu amekupenda. Siku ya leo umukubali Mungu, umukubali Mungu. Kwa Mungu kukupigania. Imagine Mungu anakupigania mpaka ule ambaye anatumwa. Mimi ninatumwa na neno, ninauliza Mungu nitaenda namna gani? Oh, mimi kama Samueli ninauliza Mungu nitaenda namna gani? Oh, mpendo uko pale wewe sasa ni Daudi, nimefika kwako. Leta kichwa nimiminisie, leta mikono nimiminisie, leta masikio ukapate, ukaanze sasa, ukaanze kupokea uponyaji. Baba atakuponya. Baba ameanza uponyaji. Baba ameanza operation katika maisha yako kwa kufikisha neno, kwa kufikisha neno mpya, kwa kufikisha ujumbe mpya. Mungu anayeponya, tuaminie neno, tuaminie ujumbe. Mungu aliona taabu zako, Mungu aliona kulia kwako, Mungu aliona yote unayopitia. Haijalishi umeomba kwa miaka mingapi, haijalishi umedharauliwa na nani, haijalishi umefanywa mambo gani na watu. Usitazame waliokufanya mambo ukarudisha imani nyuma. Usitazame. Tazama aliyefika na mafuta, tazama aliyefika na pembe. Nimefika na mafuta ambalo ni neno. Leta kichwa, leta tu kichwa, leta masikio, au utapata uponyaji. Siku ya leo ni siku ya uponyaji, siku ya ukombozi. Baba, katika ujumbe wako, hakika aliyepata ujumbe huu, aliyepata mafuta ya siku ya leo ambaye ni neno, Baba, usiache maisha yake ikabaki hivyo, usiache maisha yake kubaki hivyo. Baba, ni asante kwa mtazamaji, asante kwa mpendwa huyu, asante kwa Daudi huyu, asante kwa Daudi huyu. Alikuwa katika kijiji hiki, alikuwa katika mji huu, alikuwa katika hospitali, alikuwa barabarani. Baba, umemkumbuka kwa neno, kwa mafuta umemkumbuka. Baba, tazama, umemkumbuka kwa neno, kwa mafuta umemkumbuka. Baba, ni uponyaji wa aina gani? Baba, ni uponyaji wa aina gani? Uponyaji wa aina gani huu? Yaani watu wako wanapata mafuta wakiwa nyumbani. Mafuta ni neno, mafuta ni neno, pembe ni injili imefika. Oh Baba, kwa kuwaponya, kwa kuponya mtu huyu. Baba, tazama, asitazame mtazamo wangu, asitazame muongeo wangu, asitazame mtamko wangu. Mimi kama Samueli nimefikisha ujumbe. Mimi kama Samueli nimefika katika mji huu, nimefika katika sehemu hii, nimefika kufikisha ujumbe kwa mtu huyu, kufikisha mafuta kwa mtu huyu. Baba, mafuta ambayo ni neno lako Baba, kwa uponyaji, anza operation ya uponyaji. Miteko ondoa, ondoa miteko yote katika jina lako Yesu. Baba, kwa kuaminia, Baba, kwa kuaminia, kwa kuaminia Baba, nimeaminia Baba, ni neno lako, nimeaminia neno lako Baba, nimeaminia neno lako Baba, nimeaminia neno hili, nimeaminia neno hili, neno la uponyaji, neno lililoniokoa, neno ambalo linaokoa watu, neno la uhai, neno la ushindi. Baba, sasa neno la ushindi wacha likavunje mitego yote kwa maisha ya mtu huyu Katika jina lako Yesu, likavunje mitego yote, likavunje mitego yote, likavunje mitego, mitego ya kisirani, mitego ya makesi, mitego ya visirani, kwa misirani kwa maisha ya watu wako, visirani ya kudharauliwa, visirani kila wakati, visirani ya magonjwa, visirani ya kupoteza pesa. Baba, navikataa, navikemea siku ya leo kwa jina lako tu Yesu. Baba, vunja vyote, Baba, haribu vyote kwa jina la Yesu. Baba, vunja vyote kwa jina la Yesu. Visirani kwa maisha ya watu, Baba, vunja vyote visirani. Baba, wanaoleta visirani kwa maisha ya watu, wanaoleta visirani kwa maisha zetu, Baba, haribu, haribu visirani vyote kwa jina lako tu, kwa nguvu zako Baba, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, haribu Baba madawa na ugonjwa, madawa yote, uchawi wote, misungumuzo wanaozungumza kinyume na maisha yetu Baba, ondoa laana, haribu laana zote kwa maisha ya mtazamaji huyu, muweke huru, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa Baba, ondoa magonjwa Baba, ondoa magonjwa. Uliondoa korona, uliponya waliobaki, uliponya magonjwa, uliondoa korona. Ondoa Baba korona ya kukosa pesa, ondoa korona ya kukosa chakula, ondoa korona ya kukosa nguo. Mtu anatembea bila nguo, mtu anatembea bila viatu. Oh Baba, mpaka mtu anakata tamaa. Mkumbuke siku ya leo, kumbuka mtu huyu, kumbuka dada huyu anayetaka mme, kumbuka baba anayetaka ndoa, mkumbuke baba anayetaka kuoleka, mkumbuke na mume siku ya leo. Baba anayetaka Baba kufanya harusi, mukumbuke siku ya leo. Anayetaka kwenda masomo, mukumbuke Baba. Mahitaji ya watu ni mengi Baba, najumulisha yote Baba, wakumbuke Baba, watetee Baba, watendee kwa kusikiza ujumbe huu, kwa kuleta kichwa na akapokea mafuta, amepokea mafuta, amepokea mafuta. Mimi nimesema asante. Waliopokea mafuta ya siku ya leo wakaweze kuaminia kwa vichwa vyao, wakaweza kuaminia kwa maisha yao. Nami nimesema ni asante. Asante kwa kusikia, asante kwa kujibu, asante kwa kuponya. Uponyaji huu si wangu, ni wako. Uponyaji huu Baba, mtu atakaposifu, wacha akasifu jina lako, wacha akapokee kwa jina lako Baba. Ni asante, asante kwa uponyaji, asante kwa Injili. Nami kama Samueli nimefanya kazi, nimesema ni asante. Asante kwa kujibu, asante kwa uponyaji. Ni kwako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Tazama mtazamaji, Mungu anakupenda zaidi, zaidi ya yoyote, zaidi yangu. Mungu anakupenda bure. Amekumiminizia mafuta, amekuletea neno mzuri, amekuletea uponyaji bure. Aminia Mungu, aminia Mungu. Fika katika dhehebu lako ukatoa ushuhuda kwa yale ambayo Mungu amekutendea, kwa yale Mungu ambayo amekutendea. Kumbuka kuwa mwaminifu machoni pa Mwenyezi Mungu. Kumbuka kuwa mwaminifu kwa kumtolea Mungu saka na sadaka. Kumbuka kuwa mwaminifu, usiwe mwizi machoni pa Mwenyezi Mungu. Nayo yote Mungu atakujalia ushindi. Mungu atakukumbuka vile amekukumbuka siku ya leo. Kumbuka mtazamaji, usiwe kikwazo kwa baraka. Usiwe mwenye kufungia baraka zako. Usiwe kikwazo wakati Mungu ametumana ujumbe kama huu. Na kama ujumbe huu umekufikia kwa njia inayostahili na umekufikia kwa njia ya kustahili, Mungu atakujalia siku ingine. Mungu atakuelekeza tu. Endelea kutumainia Mwenyezi Mungu, endelea kusimama na kipindi, endelea kusimama na kipindi kwa kutazama, endelea kusimama na kipindi kwa kushare na wenzako, kwa kusubscribe, share na wenzako ili neno lifikie watu wengi, watu wapate uponyaji, watu wajue Mungu ni nani, Mungu wa kupigania watu, Mungu wa kuokoa watu, Mungu wa kuponya watu. Asante nami pia Baba, ni asante kwa kunipea nguvu na maarifa ya kuleta kipindi, ya kuleta neno, ya kuleta ujumbe mpya. Baba, ni asante.
Hata vyombo ninavyotumia Baba, endelea kuvifanikisha, endelea kuvibarikisha. Upae ushindi, upae katika vyombo ushindi, upae katika neno ushindi. Baba, kwa maisha yangu naomba tu ukaendelee kunikumbuka, ukaendelee kunijaza na roho ya kusema ukweli, nilete neno la ukweli linalotoka kwako, nitume na ujumbe mwingine, nitume tena kwa mtu mwingine, nitume na uponyaji Baba, nitume Baba. Baba nitume, Baba endelea kunituma, Baba endelea kunitumia, nami niko tayari kufanya kazi hii kwako Yesu. Nimeomba na kuamini, amen. Asante sana. Tuendelee kuhubiri injili ya Mungu, tuendelee kuhimizana neno la Mungu. Kila mtu ni mtu wa Mungu, tuendelee kuhimizana. Mahali nimeenda kinyume, mahali nimekukwaza, mahali nimefanya hujaridhika, tuache maswala yote kwa Mwenyezi Mungu. Hadi wakati mwingine, kumbuka kuniita tu Omwana wa Enock, na Mungu akubariki.